Sisi ni madalali. Kazi yetu ni udalali wa vyumba, viwanja, nyumba, hata kama utataka beseni la kuoshea vyombo. Tuna uwezo wa kudalalia na tukakuletea mpaka nyumbani kwako. Hatuna ofisi, ofisi yetu ni miguu. Popote tunapoishi ndipo tunapoweka ofisi yetu. Madalali wawili, Mambwende na Chumvi Nyingi.
Mbona tumesimama hapa?
Yaani tumesimama kwa sababu gani? Hiki kigodoro tangu kule chini, au sio bwana? Na kibeba mimi tu. Sasa huku tunapokwenda tunataka tumalizie tufike pale nyumbani, au sio bwana? Kimalizie wewe kukibeba hiki kigodoro.
Wewe nawe una akili wewe. Yaani tumetoka kote huko hujanipa, hujanipa mbele ya demu, sichukui baba.
Wewe sikia nikwambie kitu kimoja. Wewe yule demu unamfahamu yule? Demu haumjui, umemwona pale. Akujui wala humjui. Beba kigodoro tufike tunapohamia, sawa bwana?
Wewe bwana, wewe usinitoe akili bwana. Wewe usitaki kushusha status yangu wewe bwana. Mimi nakwambiaje, I can't believe mpaka I can't believe. I can't do it. Siwezi kuchukua. Walai bila nakwambia sichukui.
Utakuwa kila hiki. Nimekwambia Mambwende utakuwa kila hiki. Nitakufanyia ukatili, utakuwa kila nitakimwagia maji ikifika kule ndani.
Wewe bwana usinitishie amani bwana.
Unaelewa?
Mimi
Wewe. Tamu yako.
wewe shida nini?
Tamu yako beba beba. Acha ujinga.
Na mimi nikibeba godoro, nikibeba godoro. Hulali.
Ndio, ndio.
Tupinge.
Kwani shida nini?
Tupinge exanso, tupinge.
Nitalalia hata ndoo. Nitalalia ndoo. Mimi msione hivi mwenzako. Hadi chupa nishawahi kulalia mimi, usielewa? Mimi sioni ajabu kulalia ndoo tu.
Ushakulila chupa. Chupa unalalia chupa.
Nishalalia chupa mimi. Usione tendo, let's go.
Wewe unapenda trending wewe. Hey.
He, jamani vipi?
Ah, ndo tunahamia hivyo mzee wangu.
Sasa mnahamia vipi chumba kichafu namna hii? Maana huyu aliyokuwa anakaa hapa hajashughulika na usafi hata kidogo. Chumba kina vumbi kweli kweli hichi hapa.
Baba yetu bwana. Sisi bwana ni wasanii wa wimba singeli. Yaani sisi hapa kwa sikia nyimbo timua vumbi timua, shemeji atafua mama, timua vumbi timua, timua.
Yaani kwamba vipi mzee wangu? Sisi tunapotuona tulivyo hapa, tunafanyaga show kwenye majukwaa makubwa tu. Blanketi kishikaga maiki, oya, timua vumbi, timua. Ishemeji atafua, watu akitimua vumbi siku tunafurahi, yani tunajisikia raha.
Shemeji atafua. Tunafurahi.
Sasa mtahamia hivi hivi jamani kweli?
Haina shida.
Ah, hapa tunaingia na shida kwa sababu kwanza vumbi sisi kwetu kama bwimbwi.
Au nini ugoro.
Ugolo sasa hapo kumuuliza Mpemba sasa. Mpemba anakulaga sana ugolo ile Mpemba wako nyumbani.
Mimi niseme nini sasa kama nyewe mmezoea vumbi? Karibuni.
Asante.
Karibuni ingieni kwenye chumba chenu.
Wewe baba, subiri. Huyu mzee mbona kavaa shati kama langu?
Ah, huyu mzee inawezekana yeye anafanya kazi TRA. Sasa cha ajabu wewe unafanya shughuli gani? Au ndo unashobokea nguo za watu?
Mimi si mdogo.
TRA mdogo wapi mbwa wewe dalali tu, mwizi sio dalali. Yaani wewe dalali mwizi ambaye unaweza kumwambia mtu chumba kizuri hiki kumbe kidogo.
Asa mimi asa wewe unanifananisha mimi dalali mimi na dalali wa Bukoba.
Twende wewe.
Dalali wa Bukoba yule anadalalisha mpaka majeneza yule. Juzi kadalalisha nani happy birthday ya mtu nimecheka.
Bwana.
Happy birthday kaenda kufanya kwenye jangwa.
Yaani wewe hapo unapogongea, ushaelewa vizuri? Kwa vyovyote lazima tupate wateja kwa sababu hii nyumba ina vyumba kibao, watakuja wapangaji wengine hapa na mashoga zao. Oya, kumbe kuna wadalali humu ndani. Tunafuata watu hapa haraka haraka.
Waswahili wanasema hivi, kazini kuna kazi.
Unapiga ndege wawili kwenye jiwe moja.
Kwa jiwe moja. Atakaye kuja atasoma madalali wapo, dalali wapo, wanapatikana hapa.
Jamani vipi hapo?
Ni tangazo letu hili la kuhusiana na masuala
La kibiashara.
Vijana, bango la nini kwenye chumba cha kulala? Hii sio fremu ya matangazo. Hii ni nyumba ya kusema kulala. Mnaifanya fremu, si ndio?
Haya, tunapiga ndege mzee wangu, tunapiga ndege wawili kwa jiwe moja.
kwa jiwe moja.
Sawa, hiki ni chumba cha kulala, lakini sisi ukiachana na kuimba singeli, umeelewa vizuri? Sisi ni madalali maarufu sana katika mtaa wa Mkumbalu.
Madalali maarufu sana. Yaani ukiuliza madalali maarufu ambao wanafanya vitu vyao kwa usalama zaidi pasipo kuibiwa au kutapeliwa, ndio sisi hapa.
Ndio sisi. Alafu nikwambie kitu kimoja, sisi tunadalalia vyumba, tunadalalia viwanja, tunadalalia sisi nyufa, eti nyufa nini, yani frame, umeelewa vizuri?
Uwanja flame,
Na vingine nini vya kudalalia.
majeneza kwa kifupi yani.
Unaharibu majeneza tunadalalia sisi.
Sasa kwa mfano akitokea mtu akifa, tunamkodishia.
Na majeneza pia.
Majeneza tunakodisha.
Kwanza mimi nasema hivi. Kwanza mmeandika, hamjamjua hata kuandika sawa sawa. Dalali wapo ndio nini? Kiswahili gani hiki?
Yani dalali wapo, si ndio sisi hapa? Huyu dalali, mimi dalali, alafu wapo, yani wako wawili.
Wapo.
Dalali yupo au dalali wapo?
Wapo.
Wapo, yani tuko wawili.
Two things sisi hapa.
Tu madalali.
Natoa maagizo. Ondoeni hiyo hapo. Sitaki hata kuiona. Mnataka kupiga ndege wawili kwa jiwe moja? Alafu kodi mnalipa hiyo hiyo?
Mzee wetu, tusikilize basi mzee Mwiru.
Hapana, sitaki.
Baba, kuna kodi. Umeelewa vizuri? Sisi kama hujafanya kazi ya udalali huo, kukulipa kodi itakuwa ngumu. Ushaelewa vizuri? Tuache sisi tufanye shughuli hapa ya udalali, alafu mwisho wa siku upate kodi yako kwa wakati mzee. Umeelewa vizuri?
Alafu kazi kama alikuwa jui, sisi tuna kazi mbili, kuimba singeli na udalali. Kuimba show, yani kuimba singeli show zetu ni ngumu sasa hivi, kupata show ngumu.
Ngumu, ngumu, ngumu. Unamjua Fido we? Unamjua Samia Olavu? Mpaka kupigia simu kuna show huku kuja kusagalua kwenye uwanja ni ngumu, wa jamaa nalo ngumu.
Ngumu.
Muda mwingine anakuambia wewe hujui una kipaji, wanakuacha. Lakini ukiwa unacheza sehemu mbili hizo, mara kidogo dalali, mara unakwenda kwa Fido na kufanya show, kidogo inakuwa nafuu.
Ndio mtego wenu.
Alafu
Ili msisumbue kwenye kodi, si ndio? Kodi mtalipa. Na hiyo hapo ondoeni hiyo hapo. Ondoa sasa hivi.
haina tabu.
Ala.
Oya kibandue, kibandue. Kibandue kwa kibango.
Nishakibandua tayari.
Haya.
Kigumu.
Pita ndani.
Napitaje ndani kama mwanamke bwana?
Sasa kwa mimi nikikuangalia, wewe umevaa nguo ngapi wewe? Mbona kidude kimenyanyuka hivyo? Eti kidude kiko kishuzi.
Nimesunda.
Mabwende wewe kwa demu sijui ndio kwa bwana wako alikubali wewe. Sasa unajua sisi ndani kwetu hatuna feni, hatuna kitu chochote ambacho kinaweza kutusaidia kupata hewa.
Ndio. Kweli.
Sawa vizuri?
Of course.
Na ndio maana nikakwambia Mambwende tuzungumzie hapo nje. Lakini lengo na mazumuni ya kutaka kuzungumza mimi na wewe ni juu ya kwamba
Ndio.
hivi kimfano
Ndio.
sisi tuna geto moja.
Ndio.
Alafu sisi wote ni wanamume ambao tuko tumekamilika, si ndio? Wewe umepata demu. Ukishapata demu, au sio bwana? Au mimi nimepata demu.
Ndio.
Tunafanyaje fanyaje hali ya kuwa tunaishi wote pamoja humu ndani?
Hapo hamna mfano. Mfano unaweza ukawepo kwa sababu gani? Sisi wanaume kamili, mfano unauwekaje? Ipo hivi. Kwa mfano mimi, si mfano mimi hapa ikitokea nimepata demu, wewe unanipisha. Na wewe ikitokea umepata mwali, bwana Mambwende, naomba unipishe. There is something ghetto or wife. You have to be very makini. Wewe na mkeo mnaingia ndani, mimi am out. Wewe okay?
Sasa hapo nimekuelewa. Mambwende, nimekuelewa kwa umakini sana. Kwa hiyo wewe ukipata demu mimi nikupishe.
Yes. Yeah.
Mimi nikipata demu wewe unanipisha.
Afudu.
Basi hilo swala limekwisha, wenyewe wanasemaga lijue mwike.
Wazungu wanakuambia hivi, no comment. Kwa kifupi yani haina shida au limekwisha.
Basi acha mimi nikuache kidogo, kuna sehemu nakwenda kutafuta nini? Kutafuta nini vile? Kuna kitu naenda kukitafuta mara moja.
Kwanza rekebisha kauli, wewe unaniacha mimi umenioa.
Wewe mbona unapenda utata kila wakati wewe mwanangu wewe?
Sio mwanao, yani
Alafu kitu ambacho kijui Mambwende hapo ugenini. Kila wakati kugombana gombana kama pumbavu, mwenye nyumba anaweza akatufukuza muda wote. Ushaelewa vizuri?
mwana nyumba yenyewe kaa sisi tu.
Sisi wapi bwana?
Bwana kuwa makini bwana. Sasa bwana katuna kote, lakini hapa nyuma hapo ndo ananichanganya huyu. Huyu ana mwili gani?
Kipenzi changu Hanifa,
Lengo na madhumuni ya kukusimamisha hapa na kutaka kuzungumza na wewe ni juu ya kukufanyia surprise. Na surprise moja ambayo nimekufanyia Hanifa, haki ya Mungu na Mtume, ukiisikia hiyo wewe mwenyewe moyo wako utafanya mwemweru mwemweru mwemweru, unamwemweruka. Umeelewa vizuri Hanifa? Kwa sababu kwa kipindi kirefu Hanifa unalalamika, oya we ni dalali gani wa vyumba? Unadalalia vyumba wenzako wanapata vyumba, alafu wewe cha ajabu hauna chumba, unalala kwenu sebleni. Swala lilikuwa linaniuma sana. Nikasema we ngamwe, ipo siku mimi nitafanya mpango wa kupata chumba changu. Na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nimepata chumba. Yaani sasa hivi nina geto. Kwa hiyo tatizo la kusema unalala sebleni, tunakutana kwenye vichaka chochoroni kwenye nyumba isiyokwisha, imekwisha hiyo tabia. Nimepata geto, kwa hiyo nina geto langu kipenzi. Kwa hiyo sasa hivi wewe na mimi tutakuwa tuko huru sana kwenye geto letu.
Mhm. Okay, sawa, nafurahi kusikia hivyo. Kingine ningependa nikupe asante. Ile pesa ya ile chumba ulichopangisha nimeipata.
Ile 40,000 yote, yani kama mpumbavu mimi, yani badala ya kupangisha chumba kile, unajua chumba kile cha shilingi 40,000, alafu dalali naye achukua 40,000.
Ehe.
Kwa hiyo ile 40,000 nikaona isiwe shida, nikakutumia wewe. Yani mimi nisipate kitu chochote, mradi tu wewe ufurahi, uzidi kuwa mweupe, losheni zikukubali na nywele zisuke vizuri jamani. Wewe yani hivyo unanichanganya sana mimi, yake ya Mungu tena. Iko kipindi sasa kama ni na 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 korera moting ye hibe hi awe jamani.
Hata mi nakupenda.
Asante, asante. Je, macho ya watu sasa hivi majiani nako ni aibu. Sasa Hanifa, mimi nilikuwa naomba ukaangalia mkato wa chumba. Twende nyumbani ukaangalia mkato wa chumba, chumba changu kiko vipi, rangi imepigwaje, si umeelewa vizuri. Alafu ukitoka hapo tu unaondoka. Yaani tunakwenda tunaangalia tu rangi labda imepigwaje, mkato wa chumba huu hapa imekaa vipi, simenti imekaa vizuri, alafu unarudi.
Lakini nakupa dakika 45.
Dakika 45 tutakuwa tuko chumbani sasa hapo.
Yes.
Ai. Dakika 45 huko ni kipindi cha kwanza kwenye mpira huko. Na kicheza nacho vizuri tu kama Mayele. Unajua Mayele dakika 45 anaweza akakupiga bao. Ushaelewa vizuri? Alafu akishakufunga sana kwa anafanya hivi. Huko anatetema namna hii. Kwa hiyo tukateteme ndani. Twende. Haina shida.
Kwa maisha yalivyokuwa magumu, unaweza kwa mwenyewe unajiamkia, unajisalimia, mambo poa, mzima mzima. Ah, sama siku, salama, kwema kwema, yaani unajisalimia mwenyewe kwa maisha yalivyokuwa magumu. Kwa mwenyewe ukijiangalia, unaweza kujiangalia wewe kijana, ukaiona kijana mara mzee. Tafanya acha nijifanyie na nyimbo. Champaku mama lipitima. Champaku mama lipitima. Champaku mama lipitima. Champaku lipitima.
Hey, hey.
Champa lipitima.
Mbwende. Tunataka tuzungumze mimi na wewe kidogo pamoja. Twende pale.
Sawa.
Mbwende. Sikia nikwambie kitu kimoja.
Kwanza subiri kwanza, yule nani? Yule nani?
Maswali gani unauliza kipumbavu hapa? Si demu yule. Hebu ngoja nikuelekeze kitu kimoja bwana Mambwende.
Mimi sijamuona kwenye picha za Kihindi yule.
Sio yule. Sikuna demu fulani nimekwambia demu mparaga Facebook, si ndio yule?
We.
Wewe.
Mwanangu wewe una kismati.
Sio smart messenger.
Messenger.
Unaenda kule private. Oya tunafanyaje basi nani? Mimi nikasema ngoja nijaribu tu zali langu. Akaniambia oya wewe handsome boy. Nikamwambia handsome boy mimi muongo wewe.
Wanawake wana huruma.
Akaniuliza unafanya kazi gani? Nikamwambia mimi dalali, ushaelewa. Akaniambia basi sawa, haina shida. Kwa hiyo tukawa hatujaonana. Leo sasa ndio tukakutana naye. Nikamwambia vipi? Tuondoke nyumbani kwangu, mimi nimepanga. Nimemuongopea mimi nimepanga. Sijasema kama nakaa na rafiki yangu, ushaelewa? Au ndugu yangu. Umeelewa? Kwa hiyo Mambwende na kuomba kama tulivyokubaliana. Umesema tukapange geto, lakini wewe ukipata demu ni mimi nikupishe, mimi nikipata demu wewe unipishe. Sawa? Kwa hiyo naomba unipishe sasa hivi. Nenda kacheze sehemu zozote zile, umeelewa? Mimi nifanye mambo yangu mule ndani.
Ah, mimi siwezi. Ndio kwanza tumeanza leo, tumekuja leo, tumekupanga leo. Leo chumba hata kupumzika hakijapumzika, chumba hata kuwasha moto. Ah, mimi siwezi. I can't do it. Wala inakwambia.
Unapiga kelele sasa. Unaongea kimya kimya huko unataka paka demu asikie.
Nasemaje? Chumba ndio kwanza tumepanga leo.
Ndio
Leo chumba ukiwashe moto, ukizindue. Ah, hapana. Labda tuzindue wote. Mimi kama mpenzi mtazamaji.
wewe sikia. Sikia ngwambie kitu kimoja. Kile chumba tumepanga shilingi 20,000 kwa mwezi.
10,000 mimi, 10,000 wewe.
Sasa subiri. Wakati huo wewe unapotoa hiyo pesa nimekukata katika hela yako ya kazi uliyoifanya. Kwa hiyo maana kama hujatoa kitu hivi.
Ndio.
Umeelewa vizuri? Kwa hiyo mimi kile chumba ni kama nguvu yangu. Umeelewa? Kwa hiyo wewe unatakiwa kunisikiliza mimi. Na makubaliano tuliyokubaliana yaende vile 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 Mambwende. Sitaki matatizo. Usio kama mimi nimepata demu, demu ipo kama Beyonce, demu ipo kama Kajol, alafu wewe unaanza kutia wivu. Huo wivu.
Wewe mwanangu nishagundua wewe unapenda kutia tu mtama. Yaani umenitia mtama mdogo tu kuhusu hela. Sasa sikia. Unatumia masaa mangapi?
Yeye mwenyewe kaniambia tunacheza kama nini kipindi cha kwanza tu dakika 45, haina shida.
Hauzidishi?
Sizidishi, wewe nenda kacheze.
Sawa.
Haina.
Basi sawa bwana. Na, Hanifa. Nenda ndani. Unasikia?
Haina shida.
Kacheze bwana.
Ah. Siondoki. Mimi niondoke, siondoki. Nakoma hapa hapa. Yaani hata nisikia milio ya paka na hapa hapa siondoki. Hapa ni mchezo nini? Sitoki. Naganda. Hebu jitokeze, jionyeshe mbele za watu mama, mbele za watu, mbele za watu. Hebu jitokeze, jionyeshe.
Wewe ni mtu gani usikuwa na uelewa wewe? Wewe si nimekwambia uondoke hapa. Nenda. Shika shilingi 100 hii. Kaangalie video hapo nyuma hapo kuna mbanda mmoja hivi wa mabati. Ukaangalie mamovie kina Lambo kina Nodi hapo.